Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tunapozungumzia habari ya gereza, mnafahamu habari ya gereza. Gereza ni mahali ambapo wanawahifadhi wahalifu au watuhumiwa, si ndio? Si ni kweli? Gereza ni mahali ambapo wanahifadhiwa watu wahalifu au watu wanaotuhumiwa. Kwa nini mtu awe ameokoka na baada akawa na kifungo cha gereza au akakaa gerezani? Na gereza kuu ambalo tunapendwa tulijue au tujifunze kwenye maisha yako ni hili. Maisha ya kila mtu hapa duniani yanakuwa tofauti sana na watu wengine. Maisha unayoishi wewe sio maisha anayoishi mtu mwingine. Ni kweli, sio kweli? Kuna watu wanaishi maisha ya furaha na kuna wengine wanaishi maisha ya huzuni na manunguniko sana. Wakati tunapewa ujumbe wa mwaka kwamba utakuwa ni mwaka wa kutiwa nguvu, watu wengi walitafsiri kwamba watatiwa nguvu ili mambo yao yafanikiwe, wapate raha, watoboe, wafanikiwe kwenye maisha yao. Lakini kinyume cha hayo ambayo watu walidhani kwamba ndiyo majibu ya kile walichokuwa wanatarajia, kilikuwa ni kinyume cha matarajio yao. Mimi nilikuwa na kesi na ndugu yangu akaniambia, we baba, we kila saa, kila mwaka unapokuja unakuja na maono mengine unatuambia, sasa unaona haya yalitupata kwa sababu wewe ndio ulitoa unabii. Sasa mimi nilitoa unabii ili yakupate mambo mabaya. Si ni kweli eti? Na unapotoa unabii haimaanishi kwamba wewe utapita, kwa sababu tunaishi duniani wote, si ndio? Mahitaji nilionayo na wewe pia unayo. Ukifiwa na mimi nafiwa, si ndio? Ukiumwa na mimi naumwa, kwa sababu tuko katika mwili na tunaishi duniani. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Pamoja na kwamba unaishi mazingira ya huzuni na hali ya mkanganyiko wa mambo yanayokutokea kesho au leo au jana, yasikufanye upoteze tumaini lako kwa Yesu. Pamoja na magereza haya yanayofungia watu wakose furaha, wakose amani, wakose wawe na huzuni, bado kuna nafasi nyingine ambayo Mungu atakupa ili uweze kufurahia. Na niliwahi kusema hapa nikasema, unapoona mateso yanazidi, maana yake ukombozi wako umekaribia. Pengine leo ndio ukombozi wako umekaribia juu ya mateso yako. Kwa hivyo kama unaishi katika hali ya huzuni na pengine unanung'unikia hali unayokutana nayo, janga moja linaleta janga lingine. Usiangalie hayo mapito unayopitia na wala yasikusumbue kwamba pengine umetenda dhambi, pengine haya yamekupata kwa sababu umemkosea Mungu, pengine wewe una bahati na mkosi. Hapana, liko gereza kuu ambalo linawafanya watu wengine waishi katika hali ya kuhuzunishwa au kunung'unika. Kuna watu ambao wanaonekana kuwa wana mafanikio katika maisha yao na kuna watu ambao wanaonekana wameshindwa kabisa. Watu wanaenda kuchimba migodini, kuna wanaolia na kuna wengine wanaotoka.
Lakini nataka unisikilize ili tuanze kuangalia kitu gani ambacho kinachangia kumfanya mtu aweze kuwa katika gereza hilo. Kwa nini wengine wanafanikiwa? Kwa nini wengine wanashindwa? Kwa nini wengine wana juhudi kubwa lakini bado hawafikii kwenye lile tarajio la kufanikiwa? Wengi hapa tunakuja kuomba, tunasali pamoja, tunaomba pamoja, tunatoa sadaka hapa madhabahuni, na wakati mwingine tunashangilia ule ujumbe na kufurahia taarifa njema tulizozipokea. Tunapokuja kutarajia matokeo ya kile ambacho tulisikia, pengine unaweza kuona ni kinyume cha yale uliyotarajia. Kama wewe upo upande wa mambo mabaya katika maisha yako na umejitahidi kufanya juhudi au bidii ili uweze kutoka katika hilo gereza la kukuhuzunisha, na pengine ufikii mafanikio. Umejitahidi sana kufanya kila hatua, kufuata kanuni zote za maisha ili ufikie kwenye hayo mafanikio. Pengine umekuwa ukiomba na ukitimiza mambo yote yanayopaswa uyafanye kwa ajili ya Mungu au mambo ya Mungu, lakini bado hujafikia hapo. Kila siku unakutana na makwazo, kila siku unavunjika moyo kutokana na mambo yanayoonekana au yanayotokea. Na nataka nizungumzie gereza hilo. Unapokutana na mambo yanayokukwaza kwenye maisha na pengine ukavunjika moyo kutokana na mambo yanayokutokea, hilo ni gereza lako kubwa sana ambalo litakufanya usitoke kwenye maisha yako. Gereza la kukwazika kutokana na yale yanayotokea kwenye maisha, gereza la kuvunjika moyo kutokana na hayo unayoyapitia, na pengine ukaanza kusema, kwa nini mimi? Mwezi uliopita lilitokea hili, mwezi huu limetokea hili. Habari mbaya zote zinakuja kwako, zinakuvunja moyo, zinakukatisha tamaa na unakwazika. Na wengine wanaona leo hawajaja kanisani, gereza limewafungia kwa sababu wamekatishwa tamaa, wamevunjika moyo kwa sababu wiki iliyopita walisali, walikuja wakaomba, na tulipiga faya hapa tukaona na tukajifunza nguvu ya imani, tukajaribu. Maanake watu wanakuja kujaribu kuona, je, baada ya maombi haya kitu gani kitakachokwenda kutokea. Sasa nataka nikwambie, gereza kuu ni lile linalokwaza, ni yale mambo yanayokufanya uvunjike moyo, ni yale ambayo yanayokukatisha tamaa. Hilo ni gereza kubwa. Pengine uko kwenye majaribu saa hizi, umeomba hakuna majibu. Mwisho anasema mimi wiki hii nafikiri itakuwa ya mwisho kuja kwenye maombezi, maana yake sioni. Ukiona uoni, maana yake umefungwa gerezani. Na leo tutakutoa kwenye hilo gereza ili ujue ya kwamba Mungu hajakuacha wala hajakusahau. Kwa hivyo kuna gereza kuu la maisha yako ambako maisha ya mtu yanaweza akafungwa hata kama ameokoka. Huwezi kujua maisha yako kama yamefungwa na gereza gani kama hujajua gereza hilo. Watu wengi wanakuwa hawafahamu hata magereza yalipo. Hata leo ukiniuliza gereza la Kahama silijui. Nataka nizungumzie gereza kuu. Nimegusia habari ya kuvunjika moyo, kukwazika na kukatishwa tamaa. Lakini gereza kubwa ambalo linasababisha ufikie hali hiyo Ya kukwazika, kukatishwa tamaa na kuvunjika moyo ni gereza kuu la akili. Nini? Akili. Kila mtu hapa ana akili, si ndio? Unajua akili zinafika mahali unawaza mpaka unafika mwisho. Unapofika mwisho, kwa sababu huoni tarajio wala tegemeo au tumaini la kutoka pale ulipofikia, akili zako zinakufunga na zinaweza zikakwambia Mungu amekuacha kwa sababu wewe ni mtenda dhambi, hufai, unanuka. Sisi Biblia inatuambia tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Haimaanishi kwamba sisi ni watenda dhambi kwa sababu Biblia imesema. Gereza kuu hili ndio linalokufanya wewe ufike mahali uchoke. Na watu wengi wamechoka hata kuwaza, hata kufikiri. Akili, mawazo na mtazamo ndivyo vigezo vinavyoitwa gereza kuu kwenye maisha ya mtu. Tunaweza tukasema mtazamo wako kuhusu maisha ndio unaochangia kwa kiasi kikubwa sana aina ya maisha unayoishi. Akili ndizo zinazotengeneza mawazo. Mawazo ndio yanayosababisha uwe na mtazamo fulani juu ya kile unachokiamini. Sisi wote hapa tunasema tunamwamini Mungu, lakini ukija kuuliza unamwaminije Mungu, kila mtu atakwambia tafsiri yake. Kuna mawazo yake aliyonayo juu ya imani aliyonayo, na kuna mitazamo aliyonayo juu ya imani aliyonayo. Jioni ya leo tutakwenda kushughulikia tatizo la akili, mawazo na mitazamo. Tumechelewa mno kutoka kwenye kikwazo ambacho tumesimama kwa muda mrefu. Hatusogei mbele katika masuala ya imani, tumebaki hapo hapo. Kwa ujumla, kama tukisema habari ya mtazamo kuhusu maisha, ndio unaochangia kwa kiasi kikubwa sana aina ya maisha unayoyaishi. Kama una mtazamo kuhusu maisha juu ya jambo fulani, kwa mfano umepata tatizo au kuna jambo limekutokea kwenye maisha, unaweza ukaliona kwa namna ya tofauti na kuangalia zaidi ubaya zaidi wa yale yanayokutokea. Mara nyingi watu wengi wanaangalia ubaya zaidi juu ya yale yanayowatokea. Nataka nikwambie kitu ambacho kitakushangaza. Kila jambo linalomtokea mwanadamu juu ya maisha yake, hata kama ni jema au baya, usilitazame kwa namna ya ubaya, ulitazame katika wema, kwa sababu ni kusudi la Mungu kuliruhusu jambo hilo ili liweze kukutengenezea hatima. Haleluya! Kwa hivyo mtu akisemwa vibaya, mtu akitukana, mtu akiugua au akauguliwa au kaibiwa, unakuwa na mtazamo wa ubaya zaidi. Na wakati mwingine unaweza ukalaani wale waliohusika na maisha yako kwa ajili ya kusababisha majonzi au huzuni au hayo unayoyapitia. Kwa hivyo tunatakiwa kujifunza zaidi kama wana wa Mungu, kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu tusilitazame kwa namna ya ubaya. Lina kusudi mbele yake lililo jema. Tunaona mwaka huu tulianza na vitu vingi toka mwaka 2019, 19, 20, 21, bado misukosuko haijaisha. Wanadamu wanapitia katika majaribu mengi, hata wewe unapitia kwenye majaribu haya.
Usiangalie ubaya wowote juu ya hayo unayopitia. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Nimesema hivi, ukikubali kuondoa ule mtazamo wa yale yanayokutokea katika hali ya hasi, ukayatazama kwa ubaya, usiyatazame kwa ubaya, na wala usimuone kama Mungu yuko mbali na wewe katika hayo unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na mtazamo chanya, na huo mtazamo chanya kuhusu maisha yako, basi jambo lolote litakalokutokea kwenye maisha yako utalichukulia kama sehemu ya kujifunza. Kila jambo ambalo linakuja kwenye maisha yako ni shule, ni darasa. Kama hujakutana na mambo magumu, huwezi kuwa na moyo mkuu katika jambo la Mungu. Tunapopitishwa kwenye mambo magumu, maana yake Mungu anatupa darasa au mafundisho ili tuweze kukua na kuimarika katika masuala ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta mtu ambaye amepitia kwenye majaribu mengi, amehuzunishwa, amepigwa, akapigika, akaumwa, akalazwa, hatimaye akapona, maana yake aliponea kwenye ncha ya kidole. Kwa hiyo akarejeshewa uhai, akarejeshewa uzima, akarejeshewa afya yake. Mtu wa namna hii sio rahisi akamkana Mungu kwa sababu alipita kwenye mambo magumu. Kila mmoja hapa aliyeko hapa anatakiwa ajifunze kutokana na yale yaliyompata. Na mwaka huu tumejifunza mambo mengi, na ndio maana tumekuwa na imani kubwa kwa Mungu juu ya matatizo yanayokuja. Sisi tunakuwa kinyume na hayo. Hata kama dunia itakuwa kinyume na sisi kulingana na yale tunayoamini juu ya Mungu, lakini kwa sababu tuna mtazamo chanya juu ya matatizo tunayoyasikia au tunayoyaona au yanayotokea, tunayatazama kwa njia ya mtazamo wa wema, uzuri zaidi, sio ubaya zaidi. Sisi ambao tumekutana na misukosuko tukiwa bado wadogo, sio rahisi ukanitimisha moyo wangu kwa sababu ya mambo ambayo nitayasikia leo, kesho, hata kama ni magumu kiasi gani. Haleluya! Mungu anatutaka tuwe na moyo mkuu juu ya yale tunayokutana nayo au yanayotutokea. Wengi ni rahisi kuzama, wengi ni rahisi kupoteza mwelekeo kwa sababu wanayaangalia mambo katika mtazamo hasi wa ubaya zaidi. Leo angalia mambo hayo kwa wema zaidi, maana Mungu ameyaruhusu iwe shule au funzo kwenye maisha yako. Mwanamke anapokuwa ameolewa ana mume, huwa anasahau kabisa kwamba kuna siku moja anaweza akaachwa na mume wake, na macho yake yote huyaweka kwa bwana wake, na anaweza asifanye chochote kwa sababu baba yupo. Siku akifiwa, anaanza manung'uniko, kwa nini Mungu umeninyang'anya mume wangu mzuri, alikuwa ananihudumia, nitaishije? Utaishi kama kesho. Ndio jibu lake, utaishi kama kesho ipo. Maana yake tarajia mambo yoyote ya kujilia. Na ndio maana nina somo linaitwa hivi, uishi kama mjane. Uishi kama, ukiishi kama mjane hutanung'unika siku mume wako akifa, na wala hutamlaumu mtu yeyote, na Mungu ataanza kukupa maisha mengine. Utasimama vizuri na utaishi vizuri kuliko ambavyo ungekuwa na mwanaume. Ninatoa mfano huo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kwa hiyo ukiona mwanaume ametolewa au labda amefungwa au amekaa mbali na wewe, maana yake kuna shule ya kujitegemea wewe, ya kukufundisha namna ya kuweza kujitegemea bila kumwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mawazo, akili na mitazamo. Hiyo mitazamo inayotuambia kwamba Mungu hatupendi, ndio maana haya yanatokea. Sikiliza, ni rahisi sana, na bado watu wengi wanapokutana na mambo hayo wanadhani ya kwamba ni mambo ya kawaida, ni maisha ya kawaida. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na mtazamo chanya utaona kwa jinsi ya tofauti na utachukulia kila jambo linalokutokea kwenye maisha ni sehemu ya maisha na mafundisho kwa uzuri zaidi kuliko jambo hilo. Inaweza ikawa rahisi kwa mtu ambaye yuko tayari kupokea jambo lolote kwenye maisha yake. Yaani, inaweza ikawa rahisi kwako kupokea jambo lolote lililo baya kwenye maisha yako kama utakuwa na mtazamo sahihi juu ya jambo linalokutokea na ukajua kama Mungu ameliruhusu, maana yake kuna mlango wa kutokea. Kuna mlango wa kufanyaje? Kutokea. Bado wengi wetu tuko kwenye gereza kubwa sana la kunung'unika na kuhuzunikia yale yanayotupata. Na wakati mwingine unaweza ukaanza kumwambia Mungu, kwa nini mimi? Kwa lugha ya Kiingereza inasema why not you? Kwa nini siwe wewe? Kwa nini awe mwingine? Kwani mwingine hana nyama, hana roho? Si wote tunaishi kwenye mwili na tuna roho ya aina moja, si ndio? Mtu akikufinya usikii maumivu, unasikia. Sasa kwa nini mtu mwingine afinywe asikie maumivu na wewe hutaki kusikia maumivu kwenye maisha yako? Tumezifunga fikra zetu na hatutaki kufikiria zaidi kama sehemu ya kujifunza kuliko tunavyoamini. Kwa nini unafunga fikra yako juu ya yale yanayokupata baada ya kuamini kwamba Mungu aweza kunipa mlango wa kutokea? Na watu wengi hawataki kujifunza katika kuaminishwa juu ya kila jambo linalomtokea mwanadamu linakuwa limeruhusiwa na Mungu. Huwezi kuwa huru kama una uhuru wa fikra. Huwezi kuwa huru kama una uhuru wa fikra. Usifunge fikra zako ukakosa uhuru wa fikra. Ni lazima uweze kuachia moyo wako juu ya mambo yoyote kwenye maisha yako, yawe mema yawe mabaya, uweze kukubali kwamba pamoja na haya yanayonitokea Mungu ameyaruhusu. Na kama Mungu ameyaruhusu, maana yake utakuwa huru katika fikra zako. Na ukisha kuwa na uhuru, maana yake utakuwa huru kwenye fikra zako, na wala hutahuzunika, na wala hutahuzunishwa, na wala hutaumia, na wala hutavunjika moyo, wala hutakatishwa tamaa juu ya yale unayokutana nayo katika maisha. Haleluya. Kila unachofikiri kwa muda mrefu kwenye maisha yako ndicho kinachoweza kutokea. Kila unachokifikiri kwa muda mrefu katika maisha yako ndicho kinachokuja kutokea. Kwa mfano, Tanzania leo tumeaminishwa kwamba kuna korona, na kila mahali unapokwenda unaona watu wamejaa hofu juu ya ugonjwa wa korona ambao haupo. Na kwa sababu watu wameingiziwa mawazo, wanakaa wanafikiria juu ya tatizo na wanadhani tatizo linaweza likaisha kwa kufikiri sana, kuwaza sana juu ya hilo tatizo. Ukiwaza sana juu ya tatizo, ndilo linalokuja kukutokea. Wewe jaribu kuogopa hata kifo. Wengi wanaoogopa kufa ndio wanaokufa, lakini wale wanaosema sifi hawafi. Wanaoogopa ukimwi ndio wanaokufa kwa ukimwi. Wanaoogopa kufa ndio Sema sijui wapi. Kaja hajaja, njoo basi nikusaidie. Haleluya. Hajaja. Eh? Hajaja. Ni wa mwenda kulima. Amesema anataka kwenda wapi? Kaniambia hivi, baba, mimi nasikia moyoni ninaenda. Ninaenda. Naambia unaenda wapi? Akasema vyovyote hivyo niende. Nimemwambia mwanangu njoo kanisani. Huko unakokwenda una uhakika? Sasa alikuwa ananiambia naenda Masumbwe. Nikamwambia Masumbwe nani kakwambia? Yaani nitaenda tu huko huko, mimi huko. Sasa si ajabu kuna mtu kamzingua hapo. Na niye kwa kuzinguliwa. Ukizinguliwa usifikiri ndio mwisho wa maisha. Sasa sijui kwa nini haja amebaki nyumbani au ameondoka. Naona ameahirisha. Yaani kama asingepiga simu maana yake pengine angeenda kupata matatizo huko. Alikuwa ameamua kwenda vyovyote. Na wako watu hapo wanasema vyovyote, lolote litakalotokea mimi, maana mimi na mikosi na mambo mabaya, sifai. Kazinguliwa hapo. Ninyi vijana msio mnawazingua jamani hao mabinti. Binti ukimwahidi kumuoa, mweke ndani basi hata siku mbili yale yale maisha. Na hata usipofanikiwa bado huwezi kuumia, kwa sababu hautachukua kama sehemu ya utauchukua kama sehemu ya kujifunza. Wakati mwingine itakuwa ni rahisi kufanikiwa. Usiumizwe na jambo lolote kwenye maisha yako. Lililokutokea lisikuumize, maana ilikuwa ni sehemu ya shule, mafunzo. Ni kweli au sio kweli? Unajua kama watu watakutesa, watakuonea, watakukandamiza au ukapita kwenye magumu kama hayo, ukichukua kwa namna ya chanya kwamba jambo hili limekuja ili niweze kujifunza, hutakuja kuumia kwenye maisha yako na itakuwa rahisi kufanikiwa katika kila utakachoazimia kufanya. Kuna kauli ya watu wengi wanaopenda kuitumia wakisema, mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Mchawi wako sio mwingine atoke Nigeria wala kuzimu, ni wewe mwenyewe. Usihangaike kutafuta mchawi anayekuloga na kusababisha mambo yako yaende ovyo kwa kufikiri kwako. Na mara nyingi tunaomba wachawi wafe, maana Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini nataka nikuambie, mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Maisha unayoishi ni wewe umejiloga mwenyewe, hakuna mchawi mwingine. Maana umejifungia kwenye fikra za kuona kila jambo baya linalokutokea kwenye maisha yako ni mikosi, ni visirani na kadhalika. Wewe mwenyewe ndiye unayekwamisha mambo yako, kwa sababu mawazo uliyoyajaza moyoni mwako au kwenye akili yako ndiyo yaliyokufungia. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Usijaze mambo mabaya, usihifadhi vitu vyovyote vibaya kwenye moyo wako, kwenye akili yako, likageuka kuwa gereza lako la kukufungia mambo yako. Ukitaka kufanikiwa na uwe rahisi sana katika kila jambo unalolifanya, ondoa mambo yote, wala usikusanye taarifa zozote mbaya zinazohusu maisha yako au yale yote uliyopitia. Biblia inasema tusiyawaze mambo ya zamani wala tusiyatafakari Yale uliyoyapitia ilikuwa ni sehemu ya shule au darasa. Kuna mtu hapa anawaza mwanaume aliyembikiri, anamlaani na kumlaani. Kama asingebikiri yule mwanaume, mimi nisingekuwa wewe hata. Sasa aliwatengenezea wengine kanjia kamlango. Ni kweli sio kweli? Sasa ungekuwaje kama asingetokea mbaya wa kukubikiri? Haleluya. Unaweza kutoka kwenye gereza lako leo ikiwa utabadilisha mtazamo wako juu ya yale unayoyaona kwenye maisha yako kwamba ni mabaya, na ukabadilisha mtazamo wako juu ya watu wengine. Unatakiwa wasamehe watu wote waliokukosea, wale wote waliopita nao, waliokutenda, waliokufanyia vibaya, waliokungomo, waliofanyaje. Ilikuwa ni sehemu ya shule. Waachie na wala usikumbuke wala usiwaze, ndipo utakapoweza kufunguliwa. Usihifadhi kitu chochote kwenye akili yako. Ninasema na mtu mmoja hapa ambaye anaenda kupona. Kuna watu wengi wanafikiri maombi au maombezi ya kutoa pepo, lakini pepo mkubwa yuko kwenye akili yako. Pepo mkubwa yuko wapi? Kwenye akili. Unapoona kushindwa kila jambo naona ufanikiwi. Mtu mmoja alinitumia message, kila ninachofanya sifanikiwi, sijui nifanyeje, mimi nikujibuje? Nakwambia njoo wapi? Church. Njoo kwenye ibada, maana hapa ndipo kuna suluhisho. Tunaweza tukasikia jinsi gani tupige hatua juu ya yale yaliyotukwamisha. Lakini mimi nikikujibu kwa message nikakwambia sijui njoo utoe sadaka au njoo ufanye hivi, mimi hayo ni mawazo yangu, lakini kinachoweza kukusaidia ni neno la Mungu. Sawa sawa. Ukiwa na mtazamo chanya, kila kitu kitakwenda vizuri kwenye maisha yako na utayafurahia maisha. Kujifungua, nataka nikufundishe namna ya kujifungua kuwa huru juu ya mitazamo ulionayo juu ya maisha. Unaweza kuwa unaumwa hapa, lakini tatizo kubwa sio ugonjwa, tatizo ni akili yako. Pengine ufanikiwi kila unachokifanya, ukafikiri labda kuna wachawi. Nimekwambia mchawi wa kwanza wa mtu ni mtu mwenyewe, hakuna mchawi mwingine. Umechelewa kuolewa, pengine ni wewe, sio kwa sababu wanaume walikuwa wanakuona wewe una miguu maburubaja. Kwenye akili umeweka kitu gani juu ya swala linalohusiana na maisha yako? Ukiwa na mtazamo hasi juu ya maisha, kila kitu kitaenda vibaya, kitaenda ovyo. Unaweza ukawa na msongo wa mawazo. Siku moja niliwahi kufundisha somo linalohusu msongo wa mawazo, sononi. Yaani unapofikiri vibaya juu ya maisha au juu ya watu wengine wanavyokuona, tayari unasababisha msongo wa mawazo, na ni ugonjwa mbaya sana. Ndio maana watu wanakuwa vichaa. Ukisoma habari ya saikolojia, kila mwanadamu anayeishi chini ya jua ana asilimia kidogo ya ukichaa. Kama mnabisha, nikuonyeshe kichaa kikoje. Nikuonyeshe. Sasa nikitoa hapa kina mama mtanikasirikia, basi ngoja niache. Nionyeshe. Haleluya. Ngoja niache. Mtakasirika bure. Kichaa sio lazima uvue nguo. Sio lazima. Hata kutokujiamini tu. Yaani kutokujiamini juu ya jambo lolote ni asili ya tatizo la ugonjwa wa akili. Ukishakuwa na ugonjwa wa akili, maana yake huwezi kujiamini hata kile unachotaka Kukosa ujasiri wa kujieleza ni tatizo la msongo wa akili. Ningetoa mfano mwingine lakini sitaki. Ngoja niache. Wewe mwenyewe utaenda ujiangalie, hivi kweli ulivyo ni sawa na Mungu alivyokuumba au umejibadilisha? Kujibadilisha tu, kuweka kitu kingine zaidi ya kile ambacho Mungu ameweka juu yako, tayari una tatizo. Tatizo ni nini? Tatizo. Kwa mfano kama wakina mama huwa wana si mna kucha, wataenda saluni Jumapili, watabandika kucha za bandia, watapaka na rangi, atapaka mkono mmoja, huu mwingine hapaki rangi, kwa sababu ndiye anaotumia kulia chakula. Atatoboa masikio, ataweka vyuma vitaning'inia. Sasa nikikuuliza kwa nini unavaa vyuma, wewe sio gani wala sio pilipili, ni tatizo. Ni nini? Una nywele unaenda unaongeza zingine, ni nini? Ujiamini, huko umefungwa kifikra, uko gerezani. Huko gerezani, mimi niko huru, tumekuwa huru kweli kweli. Ah, wewe umefungwa. Ukiwa na msongo wa mawazo kila mara hutajiamini, hutajiamini. Na wakati mwingine unaweza ukawa unafikiria watu wanavyokuona ndio wewe unavyojifikiria. Na ndio maana kuna watu wanasema watanionaje? Wanakuonaje? Kuna mtu alikuleta duniani bwana? Eti watanionaje? Kuna mtu alikuzaa? Wengine hapa tumetoka mbali, kama mimi hapa nimetoka Dar es Salaam. Sawa? Nimekaa Dar es Salaam toka mwaka 86. Niko hapa. Kwanza mimi nilianza kwenda Dar es Salaam toka mwaka 82. Lakini kuishi nimeanza kuishi 86 rasmi. Sasa nimekaa miaka yote nimekuja Kahama hapa. Alafu sasa ninaogopa watu watanionaje? Utakuwa na matatizo, si ndio? Utakuwa na kama hakuna mtu aliyekulipia nauli ukaja hapa, hakuna mtu anayekuja kukuona au kukuangalia wewe. Kila mtu hapa anajihudhurisha mbele za Mungu, ana mahitaji yake, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujua kilichoandikwa moyoni. Kila mtu ameficha siri yako. Kila mtu amefanya nini? Ninayoyawaza mimi sio unayoyawaza wewe, si ndio? Kila mtu yuko hapa na wote tumekuja kwa Mungu, na kila mtu anataka amwambie Mungu kulingana na kile alichonacho. Sasa ukianza kusema watanionaje, tayari una tatizo la msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawaulizaga wa mama, mbona mnavaa hayo vitambaa? Ukimuuliza hilo ni kitambaa kalinunua wapi, hata tu alinunua saa ngapi? Jana aliweka tu. Anasema nimependeza, anajiangalia kwenye kioo. Nimependeza eh? Akili yake inamwambia umetoka. Acha kuteseka. Na wala usijitese, wala usijifungie kwenye gereza lako. Uwe mtu wa kawaida, uishi maisha ya kawaida. Ndio maana watu wanaiba. Mtu haibi kwa sababu anataka kuiba, kwa sababu hajiamini kwamba kila alichonacho kinatosha. Anataka aongeze ili na yeye ajenge nyumba kama watu wengine, anunue gari kama watu wengine. Kwani watu wote wana magari hapa Kahama? Nachukua na gari, nyumba ya kuishi ya kwako, ulale usingizi. Tena mtu ambaye ana nyumba analala, analala tena, mpangaji analala.
Nyumba yangu nilipokuwa niko kijijini, nyumba ya zamani niliyolelewa, sasa wamevunja mlango. Tunajitahidi kufunga ule mlango. Wakati tunahangaika kufunga mlango, wakapita wakapitia simu huku wakaiba. Kumbe anakuja kuibiwa mama ana nyumba simu. Mimi naota kaibiwa mama simu, mama yule mama jana. Kumbe nilikuwa namuotea mama yule. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kila mara unaweza kuwa unateseka bure. Usipende kuongeza kitu ambacho hakiwezi kuongeza maisha yako. Usiwaze vitu ambavyo haviwezi kukuongezea ugali. Waza vitu ambavyo vinahusiana na sasa. Nini? Unakuwa unapiga mahesabu ya kupata, kumbe unajiingiza kwenye tatizo kubwa. Ndio maana leo watu wengi wanateseka kwa sababu hawawezi kufurahia maisha, kwa sababu wamejifungia kwenye gereza lao na hawataki kutoka. Ondoka sasa kwenye gereza lako, uanze kuyafurahia maisha. Nataka nizungumzie kipengele cha pili. Kwa nini watu wengi maisha yao yanapindishwa au yanachepushwa? Kila mwanadamu katika maisha yake hapa duniani kuna jambo ambalo halijui ni mwisho wake. Mwisho wako ndio unaohusiana na hatima yako katika maisha yako ambayo Mungu amekukirimia wewe. Mungu anakujali sana. Sema, Mungu ananijali sana mimi. Uwe nacho usiwe nacho, Mungu anafanyaje? Na wala Mungu hawezi kukupa thawabu kwa sababu ulimiliki majumba. Hawezi kukupa thawabu kwa sababu ulikuwa na pesa nyingi. Hawezi kukupa thawabu kwa sababu ulikuwa na magari, majumba na utajiri. Mungu anakujali sana. Acha kuteseka kwa mambo ambayo utayaacha. Pambana hapa kujenga majumba ya kwako, kwamba mimi niwe na nyumba nyingi, na hata zingine ukitaka udhulumu watu hapa mjini, umiliki magari, umiliki majumba, umiliki pesa, Mungu hatakuhesabu katika hayo. Mungu anakujali sana katika uhai au pumzi ya uhai aliyoweka ndani yako. Hivi vyote ni ziada tunaviweka kwa ajili ya watoto wa watoto wetu, tunavitengeneza kwa ajili ya watoto wa watoto. Hatujengi ili tuende navyo au tuvimiliki huko baadaye. Hakuna mtu anaweza kumiliki vitu baada ya kuondoka. Kwa hivyo maisha yako ni mwisho wako. Ni lazima mtu ujifikirie, nitaishije baada ya maisha haya na mwisho wangu utakuwaje? Lazima uwe unafikiria. Ndio maana tunawajengea watoto wetu majumba, tunawajengea ili kesho wasije wakalala kwenye mitaro, walale kwenye nyumba. Sasa na watoto wa siku hizi ukimjengea unakufa tu, kesho wanaanza kuweka vikao vya kuuza hiyo nyumba, wagawane. Gereza la akili. Nimesema Mungu anakujali katika kila jambo unalolisumbukia, kila itwapo leo. Kuna ule wimbo unaitwa wa milele wa milele ni Yesu Bwana anayesumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha. Kwa hiyo Mungu anakujali, uwe nacho usiwe nacho. Mimi nimejifunza, bibi yangu Za baba na mama yangu nimejifunza vitu vikubwa sana. Waliolewa wakaachika, na walipoachika hawakuwa na kitu, lakini kazi kubwa walioifanya ni kuzaa. Ndio maana nawapongeza waliozaa na wale wanaotarajia kuzaa, mzae sana, kuna faida. Kuna mwambie Mungu akupa hata mtoto mmoja aje akuzalie watoto wengi. Tunaenda kuomba. Unajua, kama nilivyosema, gereza sio jengo. Gereza sio, na hata ukiangalia yale magereza unayoyaona, yale majengo, sio lile jengo, ni jinsi ambavyo wamekutreat, wanavyokutengeneza wewe uamini uko wapi? Gerezani. Sawa? Kanisa watu wanajua ni majengo. Kanisa sio jengo. Kanisa ni wewe. Kwa hiyo kisha tambua kwamba mimi ni kanisa, popote pale ulipo, uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Akili yako kama inakutuma kwamba naenda kanisani, hatuendi kanisani, tunaenda mahali makusanyiko kwa ajili ya kujihudhurisha ili tukutane na uwepo wa Mungu na wengine. Sawa sawa. Kwa akili yako ikifika pale kutotambua kwamba Mungu amekwisha kukirimia kila kitu, uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote, wewe una kila kitu. Watu wako wameshapata vitu vyao, watu wao waliokuwa mateka wamesharudishwa, wagonjwa wao wamepona, waliokuwa watasa wamekwisha beba mimba wanakwenda kuzaa, maskini wanaenda kuinuliwa kutoka jaani, mavumbini na kupandishwa juu. Akili yako ikutume kwamba mimi tayari Mungu amekwisha nipa kila kitu. Sema mimi ni mzima. Maana vitu vyote na uweza wake wa kiungu unatupa vitu vipasavyo uzima na utauwa. Mungu amekwisha kupa kila kitu. Akili yako ikutume kwamba ninaweza kufanya jambo lolote nikafanikiwa kwenye maisha. Huhitaji kulitafuta lililokwisha tafutwa, lilishapatikana. Na hatuhitaji kuomba vitu, tunahitaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makubwa aliyoyafanya. Mimi nikijiangalia mimi nilikotokea, maisha yangu mpaka nimefika hapa, huwa nashangaa. Ni lazima ujishangae, hivi kweli na mimi kweli? Ngoja niwaulize, ninyi kuna mtu alikuwa anajua mtakuja mkae chini ya mwavuli huu wa kivuli kikubwa hivi? Kuna mtu alikuwa na mawazo haya kwamba tutakuja kujenga na sio na kanisa hapa kubwa? Nani alikuwa anajua? Ulale nyumba ina umeme, wakati umezaliwa kwenye nyumba imejaa panya na viroboto. Leo unalala nyumba haina viroboto, haina panya. Akili yako ikutume kwamba Mungu alikwisha nikirimia kila kitu. Ni kufanya kile ambacho Mungu alikuagiza ufanye. Ukifanya tofauti na hapo, ni lazima utapata tabu sana. Leo tunaenda kuombea akili. Mungu akupe akili njema, akili nzuri, ili upate kibali kwa Mungu na mbele za wanadamu pia. Mungu akupe akili nzuri. Mwambie Mungu akupe akili nzuri. Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo umetufundisha juu ya akili kufungwa gerezani, na akili hizo husababisha mawazo mabaya, mitazamo mibaya juu ya Mungu katika yale ambayo Mungu amekwisha wakirimia watu wako. Jioni ya leo ninaomba rehema na msamaha kwa sababu tumekuwa tukiwaza mambo kinyume na yale ambayo Mungu ulishatukirimia. Tusaidie Mungu kuelewa uwezo wako wa kiungu uliotukirimia kila kitu, afya, uhai na uzima, kwa sababu ya mahitaji yaliyopo. Ndio maana Mungu umesema tukikujua wewe kila kitu kinawezekana kufanyika. Pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, kutoruhusu Kusudi la Mungu la kuishi kwetu kutimia. Baba, akili yoyote ya mwanadamu iliyovia, inayoshindwa kutanuka, inayoshindwa kukua na kupevuka, ili kujua kila ambacho Mungu ulikikusudia kwa ajili ya mwanadamu huyu apate kuishi. Wanadamu tunasumbuka na mambo mengi, tunaiba, tunatapeli, tunasema uongo kwa sababu tunakufanya wewe Mungu kuwa mwongo. Kumbe wewe Mungu sio muongo, usiyedanganya wala kudanganyika, na hujawahi kudanganya wala kudanganyika. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili ya kanisa lako ambalo linaishi kinyume na mapenzi yako juu ya yale ambayo Mungu ulikusudia waweze kuyaishi. Kila mmoja anao uzao ndani yake, kila mmoja anazo mali anazoweza kumiliki, kila mmoja anaweza kutawala vitu vyake, kutiisha vyote ambavyo Mungu umempa. Maongezeko yako ndani, baraka zote za uhai, baraka za uzima, baraka za afya, baraka za mali na utajiri, vyote viko ndani ya huyu mtu, lakini ameshindwa kujua. Maana katika uweza wako wa kukujua wewe ndio unaotufanya tuweze kuviona vile ulivyotukirimia tayari. Baba, ninaomba utusamehe kwa sababu ya mawazo ya upotofu na adui anayafanyia kazi mawazo mabaya. Wakati tunapopitia katika changamoto kwenye maisha, tunafikiri katika ubaya, hatufikiri katika wema kwamba ni shule, ni darasa. Badala ya kufikiri katika wema wa Mungu kwamba mambo haya yanatupitisha ili tuje tuwafundishe na wengine. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo waraka wa pili sura ya 2, anasema, na mambo uliyoyapata kwangu, uliyofundishwa kwangu, uliyoyapata kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi wengine walio waaminifu watakaoweza kuwafundisha na wengine. Hatuko tayari kuwa mafundisho kwa ajili ya wengine. Jioni ya leo, mahali popote ulikopitia kwenye changamoto, katika magumu, katika mabaya, katika kukataliwa, katika kuachwa, katika kudharauliwa, katika kubezwa, katika kukosa na katika kufanikiwa na kushindwa, ilikuwa ni shule. Wangapi walikushika wakakuacha? Wangapi walikutupa? Wangapi walikusema? Baba, mtu huyu aondoe hali ya ubaya katika kuona mabaya kwenye maisha yake. Ninaomba akili za watu hawa zianze kukua na kupevuka na kukua na kutanuka na kuongezeka. Akili za kuvia, akili za kufa kufa, akili za kushindwa, akili za kutokuamini kwamba Mungu ulishafanya, ulishawapa, zife kwa jina la Yesu. Wape akili mpya. Jioni ya leo ninaomba watu wako wape akili nzuri kwa kukujua wewe. Wakikujua wewe watapata akili nzuri na kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Lakini wasizitegemee hizo akili, bali wazitumie ili wazidi kutanuliwa akili. Wengi wanazo akili lakini hawazitumii. Wengi wanaona mambo ni magumu, hawako tayari kuthubutu kufanya mambo uliowaambia wayafanye. Wanabaki kunung'unika na kuhuzunika na wanaona ubaya tu. Ndio maana wanaomba kufa. Wengine wanaomba ardhi ipasuke, wafukiwe, wasife kabla hawajatimiza ndoto zao, maana hatima yao ni njema kama unavyowawazia mawazo mema. Jioni ya leo natamka juu yao kwamba akili zao zipate kutanuka, akili zao zipate kukua na kuongezeka, na wazitumie hizo akili, kwa sababu uliweka akili, wazitumie ili waweze kufanikiwa. Jioni ya leo ninaomba uwabariki. Omba sasa Mungu akupe akili nzuri. Omba Mungu akupe akili nzuri, uitumie hiyo akili na mawazo mazuri, mitazamo sahihi juu ya Mungu aliyekwisha kukirimia kila kitu. Vitu vyote viko ndani yako. Baraka unazo, mafanikio unayo, ushindi unao. Watu wako watafunguliwa, mateka yako yatarudishwa, nyara zako zitarudishwa. Mwambie Mungu akupe akili nzuri ili uweze kuzitumia kwa ajili ya faida. Mwambie Mungu akuponye akili zako. Mwambie Mungu aponye akili zako zilizofia, akili zilizokufa, kuchoka, kukata tamaa, kuvunjika moyo, toka kwa jina la Yesu. Kukwazika, mwambie Mungu akufungue.
Mwambie Mungu akupe akili nzuri. Mwambie Mungu akupe akili nzuri upate kumjua yeye na uwezo wake wa kiungu uliokukirimia vitu vyote. Mafanikio yako ndani yako, baraka ziko ndani yako, mafanikio yote yako wapi? Afya. Amen. Amen. Tukae.